Ni siku ambayo ya kusikitisha katika taifa la Kenya. Hapo jana vijana wa rika la Gen Z walifanya maandamano ambayo ilikuwa ya amani kuanzia mida ya saa 2 hadi mida ya usiku wa manane. Lakini cha kusikitisha ni kwamba polisi wa Kenya na jeshi la Kenya la KDF liliweza kuamrishwa na spika wa Kenya, spika wa bunge la taifa pamoja na rais, wakasema kwamba kuko na state of emergency, na wakaweza kuwashambulia wananchi na kuwapiga risasi za hai, yani live bullet, na kuweza kuangamiza waandamanaji ambao hawakuwa na bunduki wala kuwa na silaha yoyote, walikuwa wanalilia haki zao. Ukifika pale Githurai usiku kucha, wananchi wameweza kupigwa marisasi na kufa. Zaidi ya watu 15 wameweza kuangamia. Rais William Ruto, unakosea, ulisema wewe ni rais wa mahasla, lakini vitendo vyako vinaonyesha kwamba wewe ni rais mwingine kabisa. Rais, mswada huu vijana wamekuambia kwamba unaofinya, lakini wewe na ubunge wako basi mmesema kwamba lazima Wakenya waweze kuumia. Tafadhali rais, sikiliza kilio cha vijana. Kumbuka hapo jana vijana walienda katika bunge la kitaifa na bunge la seneti kuonyesha kwamba nguvu zipo katika vijana. Vijana ni viongozi wa kesho, lakini wamesema kwamba kesho ni leo, kesho si kesho, kesho ni leo. Basi rais, ukitaka kuwa na usalama, ukitaka Kenya iwe na utulivu, basi sikiliza maoni ya vijana wa taifa la Kenya ambao waliweza kupigia kura mwaka 2022. Umeona kwamba maduka yameweza kuchomwa, ofisi za ubunge zimeweza kuchomwa. Rais, mimi nakusihi, sikiliza vijana wa rika la Gen Z. Usiwe rais mwenye kichwa kigumu. Walikupigia kura wakidhani kwamba wewe ni sauti yao, lakini imefika kwamba umetia nta katika masikio yako. Basi Rais William Samoei Ruto, ujumbe wangu ni kwako, sikiliza vijana wa Gen Z, toa nta kwenye masikio yako. Jina langu ni Presenter Vendy, mwanahabari. Tukutane majaliwa, lakini kwa sasa bado nasema reject, reject, reject finance bill. Hapo ndipo nimefika kwa sasa, lakini safari inaendelea.